Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Klabu ya JKT Tanzania ambayo kwa sasa inashiriki Championship imeendelea kujiweka sawa na kuhakikisha inarejea ligi kuu, lakini leo imeendelea na mchujo wa kutafuta vipaji vya Under 17 wakiwa na kueleza kwamba malengo yao kwa sasa ni kuzalisha wachezaji ambao wataenda kujenga JKT Tanzania imara kuliko ambayo ilikuwa mwanzoni, na wanaamini kwamba vijana hawa itakuwa ni chachu ya maendeleo, na kwa sababu wameona baadhi ya vijana ambao wameaminiwa na kufanya makubwa kama Abdul Suleiman Sopu alijiunga na Azam FC, Tepsi Evans anacheza Azam FC, lakini na baadhi ya wachezaji wengi wengi ikiwemo Dennis Nkane ambaye anaaminiwa na Yanga Sports Club.
Kwa majina naitwa Abdul Nyumba, katibu msaidizi ama kaimu katibu mkuu wa timu ya JKT Tanzania. Hapa ni makao makuu ya JKT ya zamani Mlalakuwa. Nyuma yetu tunaona vijana wakifanya clinic ama trial kwa ajili ya kupata timu za vijana. Tulitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba tarehe 3, 4 na 5 tutafanya zoezi hilo kwa ajili ya kung'amua vipaji mbalimbali vya vijana. Tunashukuru kwamba vijana wamepatikana. Tushafanya mchujo wa kwanza, mchujo wa pili, leo hii tunamalizia zoezi letu. Tumepata vijana wa kutosha. Idadi ilikuwa kubwa sana, takriban watu 200 nao walikuja. Mpaka kufikia leo under 17 tumebaki nao 15 na under 20 tumebaki nao 15. Kwa hiyo hapo mnavyoona ni wale ambao walikuwa kwenye timu yetu ya zamani ile ya under 10, 20 na under 17 ndio wana compete na hao vijana wapya. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri, na hapo tunafanya tena mchujo kupata wale ambao sasa tutabaki nao kambini, kwa maana ya under 17 wachezaji 25 na under 20 wachezaji 25. Tunashukuru kwamba wazazi wamejitoa, wameruhusu vijana wao kuja, vijana wamekuja, wameonyesha vipaji vyao. Huu ni utaratibu wa JKT na huu utaratibu tutakuwa tukifanya kila mwaka kuhakikisha kwamba tunapata vipaji ambavyo vipo kwa ajili ya kubackup timu yetu kubwa. Tumefanya hivi kwa sababu tunajua misingi ndio kitu bora. Kwa hiyo tukianza chini kwa hao vijana wadogo tutaambukiza timu yetu kubwa, na falsafa ya mwalimu anataka yeye awekeze kwa vijana wadogo. Kwa hiyo zoezi limeenda vizuri na ndio hapa ndio tunamalizia. Tunashukuru sana ndugu zetu wa vyombo vya habari, mmetangaza, uitikio ulikuwa mkubwa sana. Lakini tunawashukuru vile vile wazazi kwa kuwaruhusu vijana wao kuja, lakini vile vile na vijana wamejitokeza, wameonyesha umahiri wao, waliobahatika ni hao. Tunajua vipaji viko vingi, lakini nafasi tulizoziweka ndio hizo. Next time tukifanya tutatangaza tena, na tunawaomba waje kwa wingi, wasikate tamaa. Tushukuru sana uongozi wetu wa JKT, mkuu wetu wa JKT, msaidizi wake na wanadhimu wote, kwa maana wao ndio wameliwezesha hili jambo limeenda na limefanikiwa. Sisi kama JKT tunasema timu ya JKT inarudi upya, kwa maana kwenye championship tutahakikisha tunafanya vizuri mpaka tunarejea ligi kuu. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kusaka vipaji, lakini vile vile kuna muendelezo wake unafuata, kwa sababu tunataka kufanya ni kuhakikisha timu yetu kubwa haisumbuki kwa ajili ya kubackup huko mbele.
Kwa jina naitwa Abdul Subira Bakari na umri wa miaka 15, nacheza tawi ya under 17. Tawi yetu ni nzuri, uongozi wa timu hii ya JKT Tanzania upo vizuri. Tawi imeanza kwa wakati mzuri tangia tarehe tulizopangiwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, haina upendeleo wa aina yoyote. Makocha wanafanya kazi yao kama inavyotakiwa, wanachagua vizuri kwa wenye uwezo. Tangu tulivyoanza mpaka leo imejalia Mwenyezi Mungu wote tumepita, wengine ambao hawakuonesha uwezo wao, vipaji vyao, Mungu akupenda ndio hivyo, lakini tulionyesha uwezo wetu kwa vipaji mpaka leo bado tupo na tunaendelea, na leo ndio siku ya mwisho namalizia tawi yetu na bado naendelea kumalizia kuchagua makocha.
Unahisi nini hasa kimekufanya wewe ubaki, wengine wametoka? Unahisi una kitu gani cha ziada ukilinganisha na wengine?
Cha kwanza ni nidhamu, cha pili pia na uwezo pia Mwenyezi Mungu anajalia. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nidhamu ninayo na najitahidi kwa nafasi yangu. Nacheza vizuri, mwalimu amependekezwa na mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kabla ya hapa ulikuwa unacheza wapi na umeipataje nafasi hii hapa?
Kabla hapa nilikuwa tu nipo nyumbani nacheza timu hizi ndogo ndogo, daraja tatu, la pili, ligi maligi ya mtaani mtaani, ligi za ng'ombe, za hela hela, watu wananishanzisha nini, nacheza cheza. Ni mkazi wa kule Mbweni JKT, natokea kule Mbweni JKT.
Kuna mablaza zangu wanafanya nao mazoezi mule, wameniambia dogo kuna trial kule kajaribu jaribu bwana, unaweza Mungu akajalia. Na kweli nimekuja hivi mpaka leo Mwenyezi Mungu amejalia, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah mpaka leo bado nipo.
Izungumzie nafasi hii ya kuonyesha kipaji chako, lakini pia kikitakiwa kuendelezwa na kupewa nafasi ya kukuingizia kipato hapo kwa siku za baadaye.
Nitamshukuru Mwenyezi Mungu, nimejipanga kivyovyote vile kwa kadri ya uwezo wangu na Mwenyezi Mungu anavyonifanyia pesa vyovyote kokote pale nitapopata nafasi nitajitahidi kupambana kwa nafasi yangu. Nipo tayari kwa chochote kile. Mwenyezi Mungu ndo aniongoze na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, aniongoze nifanye hivyo nipate kuisaidia familia yangu, ndugu zangu, jamaa na marafiki pamoja na watu wengine kwa jumla kwa jamii.